Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha aka the folder.
It's a good Friday, Ijumaa. Hakuna siku ambayo tunaipenda kwenye maisha, hata wafanyakazi wa serikalini, hata wewe ambaye unatutazama muda huu, mtu yoyote ikishafika Ijumaa kuna watu wale wazuri wa kupost, yani unakuta wanatafuta clip fulani nzuri nzuri hivi, unakuta na post mwingine anacheza anafanya nini. Basi na sisi wana Kabrasha tunafurahi kwa sababu ni Ijumaa. Yani leo ni Friday, tunafunga shule, alafu shule itafunguliwa Jumatatu. Samuel kama kawaida tuko naye hapa ili tuweze kuendelea mbele, tuendelee mbele. Samuel Sasari, habari ya Ijumaa ya leo?
Sawa, vipi?
Uko fresh?
Iko fresh.
Mbona kama uko down hivi? What's happened? Shida ni nini?
No, tafuta neno maana neno Friday.
Ah, okay.
Mm.
Wakati Samuel anatafuta neno Friday, mlipata?
Ah, okay. Mm.
Mlipata?
Mm.
Maana yake nini?
Wanasema the name Friday comes from the Old English, kwa maana day of fridge, a result of old conversation association Germanic sijui nini fridge with Roman goddess Venus, with whom the day associated is many different cultures.
Sawa. Hiyo maana imetoka kwenye nini?
Hii Google.
Google. Ah, ni Google. Okay, safi sana. Sasa mimi naomba nikuulize vitu viwili kabla kwenda mbele. Hivi kwa mfano wewe Sam, wewe unajua wewe ni mzuri sana kwenye kuandika. Unaandika vitu vingi mengi mengi mengi. Hivi mtu akikutukana wewe Sam Sasali, yani amekutukana, unajua matusi yani. Hivi huwa unakasirika, mtu akikutukana kwa sisi wapendwa tunaruhusiwa kujibu?
Google tu kama sifanyi chochote.
Ufanyaje?
Sifanyi chochote.
Samu, mtu amekutukana matusi ya kukudhalilisha,
Kwa sababu kwa tusi gani jipya? Yaani labda kama tusi sijawahi kulisikia kwenye maisha yangu. Lakini tusi, unajua tusi kubwa, yaani tusi kubwa, yaani kubwa ni lile la Mansa. Ile ndio tusi kubwa.
ile ndio tusi kubwa.
Eh.
Lakini ile nyingine
Na pale nishawahi kulisikia, yaani tangu nasoma mimi nasoma Uswahilini. Nilikuwa nikikaa kidogo tukapiga na pa pa.
toba.
Kwa hiyo nishalizoea. Kwa mtu akinipiga akinitukana, kwa sababu anakaa namuangalia, lakini namshangaa tu. Kwa sababu ibidi, unajua zamani ilibidi nitafute maana ya tusi, maana yake nini?
Sawa.
Tusi ni kielezi cha sifa kinachotumika katika namna ya kudhalilisha.
Kielezi cha sifa.
Cha sifa kinachotumika katika maana ya kudhalilisha.
Sawa.
Mfano, unaposema na mtu sema kuna mtu mmoja, mfano umekaa darasani, sisi tulikuwa darasani. Mimi najua nilikuwa na hii zindonga za ziwela, yani kichwa kikubwa. Sasa mtu akaniambia, "Ase, kichwa chako hicho." Unaona, afu mwingine bichwa lako. Unaona? Neno ni lile lile, hii ni kweli ni bichwa. Afu akaniambia bichwa lako. Hilo hapo ametumia kielezi cha sifa kwamba hilo bichwa ni la kwako, lakini katika namna ya kudhalilisha. Unaona, unaelewa hapo eh.
Ah, okay, sawa.
Yaani unaweza kutumia neno tusi lolote ni kielezi cha sifa. Yaani kuna sifa unayo lakini imetumika katika namna ya kudhalilisha.
Kwa hiyo
Watu ufikie tusi lolote kwenye maisha yako.
tukisema chibonge sia.
Sasa tutakiwa kutumia kwenye nini? Kwenye kama maelezo ya kawaida tutasema mimi bwana baba sababu mikono yangu mingi kibonge kibonge. Hiyo katika maana tu ya kawaida.
Katika maana ya kawaida.
Hiyo maana ya kawaida katika kumuelezea.
Haina shida hiyo.
Haina shida. Lakini katika kueleza maana ya kielezi cha sifa, maana kudhalilisha. Sasa kuja mtu mmoja bonge nyanya hapa, yani unaona? Yaani hiyo ni kielezi cha sifa chenye maana ya kudhalilisha.
Okay.
Unaelewa hapo?
Sawa sawa.
Ukisema na sasa mtu mfupi, hapo umeeleza katika maana ya kawaida.
Katika maana ya kawaida.
Unaona? Akasema hakuja mmoja mfupi, unaona? Iko ni kielezi cha sifa chenye maana ya kudhalilisha.
Tena maana ya kudhalilisha.
Sasa kuja mmoja mfupi mfupi hivi, unaona? Iko ni kielezi cha sifa chenye maana ya kudhalilisha. Kwa mtu akinitukana huwa sikurupuki.
Sawa.
Namwambia kabisa, yaani hicho ulichokifanya ni kielelezo cha sifa chenye maana ya kudhalilisha. Alafu mimi sijadhalilika sasa.
Kudadadeki.
Kwa sababu mimi hakuna, yaani sijui kama utusi gani jipya yani.
Hivi mbona nikuulize?
Kwa sababu mtu akikutukana na wewe ukimtukana. Yaani sasa ulikuwa unaoga, chizi akaja kubeba nguo. Akakimbia.
Oho.
Ukaacha kuoga, akaanza kutoka naye nduki. Sasa watu hawatamfunga, yaani watu wakitokea wanasaidia, wewe utasaidiwa kwanza kwa sababu unaonekana ndio chizi anamwacha.
Watiza watamwacha, watakufunika wewe.
Yuko vizuri, ana nguo zake, anakimbia na nguo. Wewe sasa huko unakimbia.
Hatari.
Sasa hivi.
Ijumaa huwa Sam sitaki tujichoshe. Mambo ni mengi. Ijumaa ni siku ya kufurahi, kuenjoy. Sasa Sam bwana,
Kama una hela
kwani Ijumaa usipokuwa na hela huwezi kufurahi?
ukikaa nyumbani unajua hela inatumika sana kuliko ukiwa haupo.
Hii kitu nimenoti Sam. Yaani nimenoti kabisa.
Kwa hiyo ikifika Ijumaa unapelekea nyumbani alafu huna hela. Sasa Mungu wangu. Maana siku ukikaa nyumbani pale unasikia vitafuno vimeisha.
No anaanziaga hapo. Anaanzia hapo,
Unajiamini kidogo unazoazo watobo kumbili pale chapati.
Unatoa chapati.
Ile wakati unaenda kununua chapati unasikia sukari imeisha.
Hapo sababu unawapatia.
Kuna change bado hapa? Nunua hata robo basi tu angalau chai. Sasa haya. Unasikia
Yes.
Pampers za mtoto zimeisha. Avae kaptula.
Leo nipo.
Avae kaptula.
Avae kaptula, si tutamsaidia tu.
Itamsaidia. Unasikia hapo wanajiandaa sasa hapo, wanamenya menya, washashika mchicha, mtu anakuja na sinia lake. Yaani huwezi amini. Gesi imeisha.
Kalishika.
Hapo ashika sinia ya mchicha hapo unasikia gesi imeisha. Ila ajabu sasa, ukiwa haupo nyumbani, gesi haiishi wala vitafunwa uambiwi.
Vyote.
Wewe ondoka.
Kwa hiyo hizo ni mbinu za kivita nini?
Sijui, yes, kwa sababu sio mwanamke, kwa hiyo siwezi kujua kwamba ni nini vile akipita vipi, lakini ikifika Friday alafu hauna hela, ukifikiria Jumamosi na Jumapili,
Lakini Mambo yanakuwa mazito.
yaani ukiwa haupo, mfano anaenda kanisani atasali nini fresh kabisa, ila ukiwa sasa ndo upo, mfano Jumapili, mimi Chomoza huwa inanisaidia sana, kwa sababu nataka Jumapili asubuhi
Afu unakulisha kitu cha chachi. Kwa hiyo saa 8.
maana zamani kutoka ile asubuhi
Cheki.
hata sadaka sina. Sasa
Yaani mpaka sadaka sababu anakuambia sadaka sina.
na hapo mshahara umelipwa juzi hapo, sadaka sina. Sadaka una unaweza tumenunua ile si nini, utatajia hapo mwenyewe inabidi tuingie line.
Kudadeki.
Basi moja wife alinipatia kichizi. Akaniambia sadaka sina, nikachukua wallet nikasema, kuna msikia nataka kutoa hiyo. Nipe wallet.
Kakunyang'anya mali?
Akunyang'anya, nikachukua wallet nikampa.
Akakwambia nipe.
Akatoa kacha kacha kacha.
2000 au?
Roho yangu 2000 2000 kaja kwenye wallet. 2000 yeye akaa kwenye dashboard.
2000 na kwa nini?
Dashboard.
Pale kuna shughuli.
Sasa zake 2000 2. Katoa pale kacha kacha.
Akakurudishia wale tena.
Kama nampenda sana Mungu. Wekundu wangu anaondoka 3.
Ngapi? Haiwezekani. Seriously?
Afu hata sasa sadaka maalum, katoa tu ya kawaida tu. Nikamwambia kwa kweli hata mimi nampenda Mungu. Lakini alinifundisha. Kwa hiyo
Anyway, sasa bwana, mimi nataka tujadili jambo moja. Siku hizi wapendwa, mtu kwa mfano waimbaji wa muziki wa injili ambao wameachana achana hawa au na ndio huko huko nakuelekea.
Kaa Mbasha na mke wake. Du.
Huko huko.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri. Mbasha aliojiwa Mwijaku kwenye social media, kwenye hizi online TV. Mwijaku akasema Mbasha ana mtoto. Ukiacha yule mtoto ambaye amemzaa, yule mtoto ambaye amezaa na Flora. Baada ya kuachana na Flora wakasema Mbasha ameshazaa na mwanamke mwingine. Mbasha akasikia yale maneno yale.
Ndio neno.
Sasa akakutana na Misago na aliojiwa Friday Night Live. Sasa Mbasha huyo, sikia alivyosema.
Mbasha.
Mimi nataka nijue, yani kwa mfano mimi mpendwa, mimi Jimmy nimepigwa kwenye social media. Nimeona nimekuuliza swali, naruhusiwa kujibu kwenye social media? Sasa nisikuchoshe sana. Leo Ijumaa mambo ni mengi. Naomba nikuchezee hii clip hapa usikie mwenyewe, usikie sauti yake.
Hiyo mimi nina moyo wa uvumilivu, ila ukumbuke mimi nimeokoka na nampenda Yesu Kristo. Okay? Lakini pia ni mwanadamu. Haiwezekani mtu ananitukana bila sababu na ananitukana kwa uongo, mimi nikanyamaza. Kwa nini nyamaze?
Unaona?
Najibu eti Bashando nitanyamaza?
Unaona?
Najibu.
Kwa nini unitukane bila sababu na kwa nini useme uongo? Kwa mfano, sasa hivi watu, mtu anazunguka kila mitandao anasema mimi nimezaa kila kona. Hivi mwanaume gani anaweza akazaa kila kona? Kila kona unazaa, kila mwanamke.
Na huyo tuweke sawa na Samisago. Huyo ni Mwijaku ndiye ambaye alisema amekutana na DMs nyingi sana.
Yako anahitaji kupigwa ngumi kuliko za TID. Ni mjinga. Kwani anaongea vitu ambavyo haviti, yani haviingia akilini.
Sikia.
Na huyo tuweke sawa na Samisago. Huyo ni Mwijaku ndiye ambaye alisema amekutana na DMs nyingi sana.
Yako anahitaji kupigwa ngumi kuliko za TID.
Sana.
Anahitaji kupigwa ngumi kuliko za TID. Ni mjinga. Kwani anaongea vitu ambavyo haviti, yani haviingia akilini. Uongo eti. Kamanda. Mshikaji huyu anaitwa nani? Kwani anaongea vitu vya ajabu ajabu? Haipendezi. Kwani uongee vitu vya ajabu? Vitu ambavyo vya uongo.
Huyo ni Mbasha.
Kwani
Mwijaku anahitaji kupigwa ngumi.
Mbasha anajisikia vibaya kusemwa?
Amejisikia vibaya.
Yeye mbona wanasemaga watu? Yeye mbona kuna watu wanaandikaga kwenye social media? Kuna kitu alikuwa anaandika kabisa bato, anaandika watumishi wa Mungu.
Sasa Samu hii ni kama anaona kwake ni kama kashfa.
No, yeye si mwenyewe kwani.
Na sikiza, naendelea mbele, akahojiwa kwenye Friday Night Live, msikie.
Umesema kwamba umekaa tangu mwaka 2014, kwamba umekaa tangu mwaka 2014
Msikie alivyohojiwa toka 2014.
Yes.
haujakutana na mwanamke.
Ndio.
Kweli umeweza kuvumilia? Tunafahamu pia kwa mwanaume akikata wiki moja tu kwake inakuwa ni ngumu. Kwako imekuwaje?
Inaonyesha wewe ni mzinzi sana.
Hapana.
Mzinzi.
Hii ni kwa mwanaume yeyote.
Unakaaga muda gani?
Mimi naweza nikakata mwezi.
Ah, basi wewe ni mzinzi. Wewe unaweza ukasaliti hata ndoa yako. Yaani wewe uweze ukakaa hata miezi 6.
Umemaintain vipi kwako hiyo?
Wewe uweze ukakaa miezi 6.
Siwe.
Kinachowauma wanazengo, amesema toka ameachana 2014 hajawahi kukutana kimwili na mwanamke. Huyo ni Mbasha. Hiyo alihojiwa akasema kwamba mtu unaweza kukaa miaka yote hiyo, lakini Kelima Story ikamuuma, akamwambia Mbasha, kuna picha zimevuja za mtoto wako, na picha kama mtu anavyoziona hapo, kashika mtoto mchanga, mwingine kamweka mtoto kifuani. Huyo ni Mbasha. Watu wakaendelea mbele. Kelima Story akaandika akamwambia Mbasha, haiwezekani, unatudanganya, huyu mtoto ni wako. Kwa hiyo kuna vitu viwili, Mbasha anakataa yule mtoto sio wake, Mwijaku anasema mtoto ni wake. Kahojiwa na vyombo vya habari anasema mimi toka 2012 14 nilivyoachana na Flora sijawahi kutembea na mwanamke. Lakini sasa huyu mtoto ni wa kwako. Na bado wanachomlaumu, kwa nini unatukana na wewe ni mtumishi? Watu wanahoji hapo.
Kwanza kwa Mbasha mimi sishangai. Yaani mimi ukiniambia kutokana mimi unajua nilisoma journalism intelligence.
Journalism intelligence.
Intelligence.
Alafu hii nakumbuka ulisoma Harvard.
Hii hapana, hii nilikuwa Venezuela.
Yeah, yes, I remember.
Mbasha kwa jinsi ninavyomjua na katika uchunguzi wangu ninavyojua, Mbasha kwa kumwambia bwana baba Mwijaku nipige.
Eh? Haizi kumwambia?
Yaani Mbasha anaweza kumwambia kabisa Mwijaku
Eh. Eh. Mtandike ngumi.
nitandike kwa social media. Mimi nitatrend vipi?
Eh.
Mimi mzee wa kutrendi.
Ah, Mbasha mzee wa kutrendi.
Yes, kwa hiyo anasema wewe nitandike. Akimtandika atakuwa anatafuta, atakuwa na engo ya kuongea.
Ya kuongea.
Na Mbasha mimi namfahamu.
Eh.
Umeona tafuta Misago.
Eh.
Inawezekana Mbasha pengine alilipia kabisa kipindi.
Ili mambo yaende sawa.
Yes. Yaani ukakuta hapa, sasa tunaongea hivi.
Eh. Eh, eh.
Utasikia Kabrasha limeniongelea.
Kabla nimeongelea.
Naomba nafasi nifafanue. Unaelewa? Yaani ni maisha ya Mbasha.
Yaani ndo maisha ya Mbasha.
Anza maisha yake.
Kwa hiyo yale maisha yake ya kule Instagram ni ya kuigiza sana.
Mbasha, unajua hapa toka Friday night saa 7 kama sio saa 8 hivi.
Eh.
Mbasha alikuja Mtaa Baraka.
Haiwezekani.
Saa 8 alikuwa yeye, Bashando na Magupa.
Saa 7, saa 8. Ehe, Bashando. Eh.
Nikaongea nao kabisa, vipi mambo fresh. Saa 8 hiyo.
Usiku.
Yaani Mbasha ndo mtu wa hivyo. Yaani Mbasha ana mambo mengi sana.
Sasa wanazengo wanahoji huyu.
Sasa swala la kunjunju.
Ehe. Swali nini?
Kunjunju.
Ai, nimeipenda hii lugha.
Tangu mwaka 2014 anasema hajanjunju.
Eh, aje njunju.
Lile swala unajua kusema amenjunju, kinachotakiwa ni ushahidi kuthibitisha.
Eh. Eh, of course.
Sasa ni ngumu sana kupata evidence ya njunjuling.
Ndio.
Yaani akiwa na njunju.
Nimependa, nimekuelewa sana. Njunjulini.
Unless labda kama awe na ajirekodi.
Kama nani sasa? Mbona unatoa mfano afu unaweka zaini?
Yaani si mfano hii simu yangu ikaa hapo.
Eh.
Samu, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga.
Labda kama Mbasha alijirekodi. Na iwe haijatengenezwa.
Sawa.
Endelea hapo. Ndio tunaweza tukawa tuna ushahidi kwamba unajua mtu yote yule hata kwenye ndoa ukiambia tu bwana mimi nahisi unatembea na fulani. Sio kwanza mambo mwanaume anawahi nalo. Ushahidi uko wapi? Thibitisha.
Thibitisha.
Ndio maana wanaume wengi sana kabla ya kufika majumbani kwao wanaendesha magari. Wengi sana kabla ya kufika nyumbani kwao kama mita 50 au 100 huwa wanapaki magari yao.
Kwani hebu nieleza.
Wanaenda kwenye simu zao. Wana delete message zote ambazo rahisi wake zao watawanani.
Aya, watawasumbua.
Na anatoa received call, miss call zote. Unaweza akifika nyumbani simu anaacha sebuleni.
Mambo mengi.
Wife mwenye akijifanya nataka kumpigia shoga yangu. Akiangalia kutoka message, bwana asifiwe mtumishi, kipindi nimekushakupa. Bwana asifiwe mtumishi, nimeupload leo.
Nimeupload leo. Nimeposti.
Sasa mume wangu anafanya kazi ya Mungu. Mungu ambariki sana. Anaweka simu pale.
Samu, unaharibu mbinu za watu unajua. Unaharibu mbinu za watu Samu.
Nauza siri za kambi.
Unauza siri za kambi Samu. Wanaume watakuchukia Samu. Wanaume watakuchukia. Kwa sababu gani? Utasababisha wake zao wavizie njiani.
Wavizie njiani. Siku yote tayari nikipata wewe kuona kuna mshikaji wangu mmoja alitia gari kwenye mtaro.
Haiwezekani.
Yaani wife kamuona yule pale dukani. Na anajua kwa sababu wangu huwa anasimamaga. Watu wanamwambia, "Mbona kila akifika hapa anasimamaga?" Jamaa akasikuta kwa na isiwe tabu. Kuna kama likorongo hivi.
Ndio.
Akalitia kwa upande wa kulia.
Ndani kule.
Akalitia gari pale. Tairi la mbele. Mke wake mwenyewe anakuja, "Oh, bwana kuwa mwangalifu."
Oh my God.
Sasa bwana mpigie fundi kwanza hapa. Na hapa sisi tutalitoaje? Sasa mpigie faster. Wife naye kakatwa, hana hata msaada. Yeye kawahi kuwapigia dada kazi kwa sababu baba ametumbukia huku, tutachelewa kidogo.
Dada wa kazi. Dada wa kazi.
Kaka kapiga pale kafanya clearing and forwarding. Zote kamaliza.
Clear nini?
Clearing and forwarding.
Clear forward. Message zote.
Zote baadaye mwambia fundi, bwana kupiga upokee sasa.
Haki ya Mungu.
Ah, okay poa. Fundi anasema haina haja yeye kuja. Tutafute vijana tu nyanyue itarudi hapo.
Ile pembeni.
Mama mwenyewe ndio anatafuta vijana. Samahani gari yetu imetumbukia pale, msaada kidogo.
Jamani kina kaka. Kama na afu zamani unapofanya kama namuona mtu fulani hivi.
Kaenda pale akalitoa gari kiti kiti pale. Asanteni hapa. Sio wapi atangawa hata hela.
Mama wecha. Mbinu za kivita.
Ah, siri za kambi.
Mbinu za kivita. Siri za kambi. Sasa Mbasha ndio hivyo.
Kwa hiyo kinachotokea hapa sasa, kama hatuna evidence ya Mbasha, yani akiwa na njunjuli, itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu sana kudhibiti njunjuli, itakuwa ni ngumu sana kuthibitisha tangu 2014 mpaka sasa kwamba hajanjunju.
Njunya. Sasa nimekuelewa sana kwa nini? Leo 2019. Acha njunju.
Lakini tukisema tu, yani wanaohisi yani kwamba Mbasha hawezi kuwa kama amekaa muda huu mpaka sasa hivi, sio kwamba kuna ushahidi, ila wanaamini kwamba hawezi kama amevumilia hilo jambo.
Yaani hilo jambo ni gumu kwa Mbasha.
Wanyoshe mikono juu. Utapata watu hivi. Utapata watu hivi.
Sana, sana.
Na hilo la mtoto, nije kwenye la mtoto, ninaweza nikaamini kabisa kwenye nafsi yangu Mbasha amewapanga watu.
Sawa. Kama aliweza kumpanga Kilima Story kwenye ile story yake ya kwamba unakumbuka ile alimpanga Kilima Story? Alafu dakika za mwisho tukaona kile anakataza, jamani msijui vya sasa.
Nitakwambia na anza kumwambia hii swala mtoto hii ndio tunaanza kutrend. Tulipe kipaumbele sasa hivi. Kwa inakwenda tuongea Mbasha na mtoto ndani.
Ah.
Mbasha na trend. Unajua kama sasa hivi tukianza kusoma watu ambao grafu zao hazishuki, Mbasha ni mmoja wapo.
Azishuki yeye. Kwa hiyo anajitahidi kabisa na strategic kabisa.
Wewe subiri tu. Yaani siri itaisha ila mtoto hili.
Kwa sababu Kalima Story hapa kaandika eti Mbasha wewe mtumishi wa Mungu usimkane mtoto kwenye media.
Si yeah.
Alafu live unaenda mpaka kumuona. Ndio maana mama akapata na hasira ameamua kuvujisha picha. Asante wanawake, tunajua kutoa ushahidi. So mwanamke unazubaa kama nini, sijui nini, ni wivu tu. Atakuwa sio yeye, wameedit tu.
Mama mtoto amezungumza?
Hajazungumza. Nini kwani?
Story ya balance hapo.
Hamna kitu hapa.
Hapo ikishaisha hii story itakuja story nyingine ya Mbasha. Oh, si ndio tumekaa hapo utaona.
Kwa hiyo ina maana hii ni mbinu za kivita sana. Hizi ni tekniki za Mbasha eh?
Hizi ni techniques za kupata followers.
Ni tekniki za kupata followers.
Yaani hapo kuna watu wawili tu wa sasa kwenye gospel ndio wanachuana.
Wawili. Wa kwanza na mambo, wa kwanza, wa pili.
Ambao wako serious na haya mambo. Mbasha, Komando Mashimo.
Kwa hiyo wao wanafanyaje yani?
Yaani Komando Mashimo unajua na ametoa wewe tafuta Kabla shajalo hapa. Tafuta clip ya Komando Mashimo. Ameachia clip sasa hivi kuhusiana na Taifa Stars.
Tena. Anasemaje?
Juzi tunakumbuka kwenye Kabrasha tulisema kuna manabii wawili kwetu hawajazungumza.
Juzi hawajazungumza, ulinabia
Nabii Tito na Komando Mashimo. Kashazungumza sasa hivi.
Kuhusiana na Taifa Stars.
Tafuta tutamuona.
Kwa hiyo ina maana Samu haya mambo
Yeye anaangalia sasa hivi nini na nini anapiga.
anapiga pale pale.
Ukashangaa next week unaongelea kuhusu Masepetu. Yaani
Sasa Samu, ngoja nikuulize, mtu kama Mbasha tunajenga Ukristo tunabomoa.
sasa hapo kabla tu.
Yaani sisi wapendwa tunatakiwa tuwe hivi. Yaani maana mimi namuona yani Mbasha kama maarufu, kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama Mbasha. Uongo kweli?
Hiyo vijana wengi ndio sina hakika je. Kwamba vijana wengi watamani kuwa kama Mbasha. Mimi nikisikia utakuwa umenisakizia tu, yani umenisukumiza.
Kwani watu hawezi kuwa kama Mbasha? Kwani watu hawezi kuwa kama Mbasha?
Hebu tupige kura.
Tuwe.
Tupige kura. Yaani hata humu ndani tu humu tupige kura na makameramani wote kwamba
Eti Rujenje, wewe unasemaje? Unasemaje Rujenje? Nyosha mkono juu hivi. Kakata.
Hii moto kwa Mbasha hataki.
Ima hataki.
Wataoni kwa Mbasha?
Mr. Kaya mambo. Kwani okay. Okay, tunaweza kusema tutamani kuwa kama Mbasha, lakini kwani Mbasha ana shida gani?
Hana shida, lakini Mbasha avaa suti hadi saa 8 usiku. Anakuja na suti na kofia yake. Mbasha analala saa ngapi?
Ile ametoka kwenye kipindi Sam.
Mbasha wewe huwa analala saa ngapi? Mbasha saa 9 na upload. Yaani maisha hii ndio tatizo kutokuwa na mke. Yaani unaweza kuamka saa 9 tu na upload.
Asa, lakini no Sam, labda kuna vita, kuna taarifa anatoa, usimseme Sam.
Mimi simsemi, mimi nasemaga
Yaani labda kuna taarifa anatoa Mbasha kwa ajili ya jamii.
taarifa hiyo ya kuzima moto kwamba lazima mke saa 9 usiku. Zima moto ndio taarifa ya usiku wa manane.
Sam nitakupiga. Taarifa hiyo nini?
Kwani ya zima moto kwamba tusipoposti saa 9 yaani Mbasha atakuwa amepotea. Sema tu swala la kujiuliza hapa pamoja na yote. Mbasha anaishindaje dhambi ya zinaa? Yaani anaishindaje?
Sam yule ameokoka.
Sawa, lakini anaishindaje?
Ameokoka. Biblia inasema utazishinda dhambi zako.
Sawa, pamoja na yaani anaishinda kwa neno.
Neno si mtumishi huyu.
Maana kuna njia kubwa 4 za kushinda.
So mbili leo.
Leo 4.
Leo nne.
Kuna njia 4 za kushinda dhambi ya zinaa.
Sawa.
Hizo wa Mungu sana.
Na Mungu sana.
Yaani wewe na Mungu kindaki ndaki.
Kindaki ndaki.
Jambo la pili, ulikuwa ni mtu wa pilau kichizi.
Samu acha ujinga. Samu kuna watoto bwana, kuna watu wazima Samu.
Unacheki pilau afu unaachia.
Samu, kwanza pilau nini?
Mambo yetu ya leo. Mambo yetu ya internet.
Samu.
Kuna mtu tulikuwa tunafanya naye kazi. Tunafanya naye kazi. Anacheki picha la ex. Bosi sasa katokea kule hajamuona. Bosi ambaye, hey, jamaa kwa da nimekutwa.
Lazima.
Aizimi kwanza. Kashikilia aizimi. Bosi anakuja tu. Dogo akapiga zao. Shikamoo bosi. Hata kama unamwona mtu, huyu afanye nini? Kumbe ni mtu wa pilau.
Okay.
Mtu wa pilau kichizi. Au jambo la tatu ni mtu wa kunjunju.
Kimya kimya.
Anaenda na njunju zake nini.
Fresh.
Lakini ya nne, inawezekana mtu afanye sawa jamani, toashi.
Ah we. Mbasha wetu washi.
Hamna kitu.
Nakukatalia.
Sijasema ni Mbasha toashi.
Mbasha wetu washi.
Sijasema.
Nakukatalia sana.
Sasa katika hizi njia nne nadhani ana shida kwa basi haya kwa kia utoashi umekataa, si ndio?
Sam nakukatalia kwa Mbasha.
Mungu kindaki ndaki unakubali kwamba ana shida kwa sababu yeye na Mungu kindaki ndaki.
Mbasha na Mungu kindakindaki nakubali.
Okay. Sio kwa hiyo kwamba sio kwamba mtu wa pilau.
Turuke la pili, la tatu, la tatu.
Tuluke.
La tatu.
La tatu
La tatu. Sitaki la pili. La pili sitaki.
Pilau take.
Nimesema la tatu.
Njunju Njunju.
La tatu. La tatu. Njunju nakubali.
Okay. Kwa hiyo inawezekana ni njunju lingi au Mungu kindakindaki.
Njunju nakubali. Mungu kitakitaki. Hiyo nakubali. Ili la pili hapana Sam.
Na la mwisho leo utoashi. Hilo alipo.
Alipo. Alipo kabisa kwa Mbasha. Utoashi Mbasha. Mbasha utoashi.
Asa anashindaje?
Na story moja ya Mbasha hiyo. Aya, tena kina.
Ambaye anahusiana na mambo manne.
Basi tumalize. Muda ututashi. Tunamaliza.
Nakupa kazi.
Tafute Mbasha after tuongee kwenye Kabrasha ijayo. Tafute Mbasha muulize, mimi ninauliza anaishindaje dhambi ya zinaa?
Samu atasimama kwenye maandiko tu, atakupiga hapo.
No, atuambie,
Ah no, maandiko yanasema Samu. Maandiko yanasema
atuambie sasa kwamba yani kama anashinda kibibilia basi tunatamani pia awafundishe na vijana wengine.
jinsi ya kushinda dhambi ya zinaa.
Yeah.
Mbasha afundishe.
Yes, basi si mchungaji.
Hivi Mbasha anaweza akafundisha kweli serious? Mchungaji amepata wapi Mbasha? Huo mchungaji mazalini. Huyu mimi najua tu ni baba wa muziki wa injili Tanzania basi. Japo poka mkana.
Kapana.
Asia sema sio chama gani sio kimewaka.
Au tuulize wana muziki wa Injili.
Hakuna atakayejibu.
Wangapi Mbasha ni baba yao?
Baba atakayejibu ni mmoja tu. Niambie ni nani?
Nani? Nani?
Nani? Rafiki yake yule anatembea naye usiku.
Bashando.
Basi ndio peke yake ndo atajibu. Anyway, tuandikie comment yako hapa.
Kiukweli kabisa leo sijaja kazini ili kabrasha limeeditiwa. Huyu sio mimi. Yaliyoongelewa hapa yote mimi sijaja kazini. Kwa hiyo ndugu watazamaji, mnayoona hapa, mimi mwenyewe nilivaa shati jeupe na suruali ya blue.
Subutu yake.
Mnayoyaona hapa yote ni edited. Ni teknolojia iliyotumika kumchafua mtumishi wa Mungu miezi michache iliyopita. Sijaja kazini. Mambo sijui ya Mbasha hizo nne si nini, ile ya tatu anashikilia Jimmy, mimi kwa kweli sijasema na sizijui. Ninashuhudia kabisa Mbasha ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Mbasha amelishika neno. Mbasha ni mfano wa kuigwa.
Samu. Samu.
Mbasha ni baba wa vijana wengi. Nani atamani Mbasha kwa babake kiroho?
Samu unamjaza, unamjaza.
Mimi mwenyewe shauku yangu pia.
Rudisha huko kamera, rudisha huko, rudisha huko.
Ila nitaka kusema mimi mwenyewe baba yangu kiroho, hiyo hapana, sijatamka.
Jamani, tumemaliza sana. Tunatakia weekend njema. Comment yako ni ya muhimu sana. Uwe na weekend njema.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, mko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.